Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wingi tu na waendelee kunisupport, inshallah tutafika mbali kimataifa.
Kimataifa Feisal wanakutaka Real Madrid, huko tunasikia sijui Barcelona, ni kweli?
Wacha tuone itakuwaje.
Tuone.
Toto, Fei, dakika moja tu. Fei, unajisikiaje kutwaa ubingwa wa ligi Tanzania ukiwa na Yanga?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri, najisikia vizuri.
Nini imekuwa siri ya mafanikio kwenu msimu huu?
Muhimu kushirikiana na kupambana, imefanya mpaka tumechukua ubingwa.
Yanga kwa miaka miwili ya nyuma walikuwa wanaongoza, baadaye wanakuja kupitwa, lakini mwaka huu wamekaa kileleni, hawajashuka. Nini siri hasa?
Wewe boss.
Nisikize nikwambie, wewe ndio kiungo bora nchini. Wewe ndio kiungo bora nchini. Thank you very much.
Engineer, dakika moja, dakika moja tu. Unajisikiaje kwa dakika moja tu? Engineer Hersi, hatimaye Yanga anafanikiwa kutoa ubingwa wa 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Hajafungwa Yanga, unajisikiaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ya furaha, sio kwetu tu. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans wanao furaha kubwa, na sisi kama viongozi ndo azma ambayo tulikuwa nayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Engineer Hersi, mwaka huu Yanga wameonekana hawajafungwa kabisa. Kuna bonus mlikuwa mnawaahidi kwamba wasipoteze mechi yoyote.
Yanga timu tajiri, hawezi kucheza bila bonus. Kila mechi wachezaji wetu wanapata bonus. Kila mechi. Kwa hiyo sio mechi yetu. Yeah. Lakini nikwambie wachezaji hawachezi tu kwa sababu ya bonus. Wachezaji wanacheza kwa sababu wanataka matokeo. Hii timu tuliokuwa nayo hapa ndio timu inahitaji matokeo, sio hata kwa sababu ya bonus. So bonus ni ziada tu, lakini wachezaji wanataka matokeo na unaona wanayapata.
Hili la kwa
Sawa. Ugumu ambao umeupitia wewe kama Engineer Hersi kwenye miaka yako ambayo ulikuwa uko ndani ya kikosi cha Young Africans na hatimaye leo azma yenu kubwa ilikuwa ni kubeba ubingwa, mmefanikiwa. Ugumu gani ambao umekutana nao na pengine huwezi kuja kuusahau na wana Young Africans wanatakiwa wakifahamu?
Ugumu ni kwamba mashabiki wa Yanga wanataka matokeo. Kila mechi kwao ni matokeo. Kwa hivyo katika jitihada ambazo sisi tunaziface kila siku ni results. Kwa kila siku ya Mungu watu wanataka kufurahi, wanataka timu ishinde. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa asanteni sana, leo tufurahie.